Mimi niseme mambo mawili matatu. La kwanza ni ajabu kwamba mtu mwenye kesi ambaye anadai kama alivyosema katibu mkuu, ambaye yeye ndio angetaka hii kesi iende kwa haraka, yeye ndio anachelewesha kesi. Hawa watu wanajidanganya sana kuhusu Chadema kwa sababu hawaijui. Wanafikiri hivi ni vile vyama vya mfukoni ambavyo utavifanya viparaganyike. Kadri unavyowapiga wanachadema unawasababisha washikamane zaidi. Kwenye hii kesi ambayo walalamikaji wote wanatoka Zanzibar kwa sababu ambazo tunazijua, tulitegemea hii kesi ifanywe na iishe haraka ili tuweze kufanya shughuli zetu, lakini wameleta maombi mahakamani, alafu unaona wakili wa ule upande, unaona tu hata dimina ya jaji anavyompokea anapotaka kuzungumza na mawakili wetu anavyotaka kusema kama hawaelewi elewi, lakini wale anavyowapa sikio. Tunaangalia vitu vingi hapa mahakamani, inakuonesha kabisa kwamba watu hao wana upande, na kwa sababu wameshapewa hoja ya kuzuia shughuli za chama ambazo pia iko misinterpreted huko mtaani, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye hii dunia na hata Tanzania kesi ya madai inakuwa enforced na polisi. Hii ni kesi ya madai, sio kesi ya jinai. Kama kuna mtu anakiuka kesi ambayo imetoa oda za kesi ya madai, anapaswa aletwe mahakamani na mahakama ndio ifanye nini? Itoe oda nyingine, aidha ya kukamatwa kwa kufanya contempt. Lakini jana kama mlivyosikia, mbunge wetu Aida amevamiwa nyumbani kwake kwa madai kwamba kuna zuio la chama kufanya shughuli. Wameingia ndani kwake, wamechukua baadhi ya mali zake, wameharibu kamera akiwa nyumbani kwake kwa madai kwamba hii kesi ndio inazuia shughuli za chama kufanywa. Na hii ni kesi pekee ambayo tumeambiwa hapa kwamba msajili alijitokeza kuitolea ufafanuzi kinyume cha oda zilizotolewa mwanzo. Msajili akaenda kusema na hawa na hawa na hawa ambao hawako kwenye oda iliyotolewa. Sasa wanatumia kisingizio hicho. Sasa kesi za madai zipo nyingi ambazo zimeamuliwa Mahakama Kuu. Kuna kesi ya Rebecca Gyumi inayozungumza watoto wadogo wa miaka 14 wanaoolewa. Mbona hatujaona polisi wanaenda kwenye majumba ya watu kukagua nani amemuoa mtoto wa miaka 14 kama wana enforce kesi za madai? Tukiruhusu polisi waanze kuenforce kesi za madai, mimi nitakuwa nadaiwa hapa na bwana nani Haonga, akinishinda kesi ataenda polisi waje kunipiga nyumbani kwangu kwa sababu nadaiwa. Kama kuna hoja yoyote ambayo sisi tunakiuka kwa kuendelea kufanya shughuli zetu, tuitwe kwa contempt of the court, sio kuvamiwa na kupigwa. Kwa hiyo kutokana na hilo lililotokea Sumbawanga, I mean Nkasi, chama chetu kimetuma mawakili, tutamshtaki OCD personally, alafu yeye aeleze sasa, aje mahakamani. Tunajua hizi mahakama bado tuna shida nazo, lakini aje mahakamani at least ajitetee, kwa sababu hakuna sehemu yoyote kwenye kesi ya madai ambapo unaweza kujustify kwamba hiyo ni hoja iliyokusababisha uende nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo tunamtaka huyo OCD akaeleze kwa nini alituma watu wameenda kwenye mji wa mtu, na tunaendelea kusisitiza wanachadema ni wapigania haki, wapigania mabadiliko kama ilivyokuwa zama za kuondoa wakoloni wazungu. Sasa hivi tunatawaliwa na wakoloni weusi wenzetu. Tuendelee huo mpambano. Mwenzetu akiumia isiturudishe nyuma, wala tusikate tamaa. Ndio maana sisi tuko mstari wa mbele muda wote. Tumekubali kubeba maumivu, lakini tubadilishe nchi hii, watoto wetu wasiishi kwenye mambo haya tunayoishia hapa, ambayo hata tukienda mahakamani unaona kabisa yani ni mwelekeo wa kutunyima haki. Yani unaona kabisa mahakama inavyo behave, sio inavyo behave. Nina uhakika leo mawakili wetu wangeinuka pale wanapiga PO pale, haliko kwenye mfumo, halijalipiwa, jaji asingekubali. Asingekubali, angesema hii haiko kwenye mfumo, haijalipiwa. Sasa mtu anasimama tu anasema mimi naweza kuraise wakati wowote. Jaji anasema ndio, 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 ndio.
Hivi vitu hatuwezi kuviacha viendelee, na ni miongoni mwa mambo ambayo tutakaposhinda nchi lazima tuyafumue, tutengeneze mahakama ya haki ambayo kila mtu atapata haki, kwa sababu nchi inayokosa haki zimeleta machafuko makubwa sana duniani kama watu hawana haki na haki inapokonywa sana. Chama chetu kina, hili ni jambo kubwa. Jaji anapanga tarehe yeye mwenyewe, alafu yeye huyo huyo anakuja kutuambia ana session. Kwani sisi ndio tulipanga hiyo tarehe ya kesi leo? Si yeye ndo alipanga kwamba atasikiliza kesi yetu leo? Sasa hayo mambo ya session sisi yanatuhusu nini? Sisi tunataka haki ili tuendelee kufanya shughuli zetu. Kwa hiyo kwa wanachadema, hakuna kesi ya madai inayotuzuia inayoweza kuwa enforced na polisi. Polisi wanaovamia kuzuia shughuli zetu wanavamia kwa kutumia utaratibu ambao haupo kisheria. Kwa hiyo tutaendelea kufanya shughuli zetu na muendelee kufanya shughuli kokote nchi nzima hii. Vikao viendelee, mikutano iendelee, kwa sababu hii ni kesi ya madai. Lakini vile vile hii kesi amehukumiwa, aliyezuiliwa kufanya shughuli ni katibu mkuu na board of trustees. Sio mimi makamu mwenyekiti, sio mwenyekiti Lissu, sio mwenyekiti wa mkoa, sio mwenyekiti wa kanda. Hakuna sehemu kesi imewataja. Asanteni sana. Sasa sio kama
Naitwa Hekima Mwasipu. Ni miongoni mwa mawakili ambao tunaiwakilisha bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na katibu mkuu kwa maana John John Mnyika katika maombi haya. Itakumbuka kwamba leo kesi ilikuwa inakuja kwa ajili ya uamuzi wa hoja za jaji kujitoa na ziliwasilishwa na wajibu maombi au wateja wetu. Zilikuwa ni hoja nzito, lakini jaji leo amekataa kujitoa katika kesi hii, na kimsingi tutaendelea na usikilizwaji ambao imepangwa tarehe 7 kuendelea kusikiliza na maombi ya kutengua amri ambazo zilitolewa upande mmoja baada ya wakili mwenzetu Jebra Kambole kuweza kujitoa kwenye hilo shauri. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba tarehe 7 watu fike mahakamani kwa ajili ya kuweza kusikiliza hatima ya chama chetu. Lakini kimsingi ifahamike kwamba kama makamu mwenyekiti alivyozungumza, amri ambazo zilitolewa na mahakama juu ya kuzuia shughuli za kisiasa zilikuwa juu ya watu wawili peke yake, kwa maana ya bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na katibu mkuu. Na kwa mujibu wa sheria, bodi ya wadhamini ina majukumu mawili tu: kuhodhi mali za chama, sio kufanya siasa, kuhodhi mali za chama na kushtakiwa au kushtaki. Kwa ukisoma sheria ya vyama vya siasa inaeleza kabisa majukumu ya bodi ya wadhamini, na sheria ya usajili ya wajumbe wa bodi inaeleza vile vile kwamba majukumu ya wajumbe wa bodi au bodi ya wadhamini ni kuhodhi mali pamoja na kushtaki au kushtakiwa. Kwa hiyo mambo mengine ya kisiasa, sio mikutano ya hadhara, bodi haihusu. Na ndio maana chama kikisajiliwa, chama cha siasa kinaweza kuendelea kufanya shughuli za kisiasa bila kuwa na bodi. Hakuna kwenye sheria ya vyama vya siasa ambayo inasema kwamba chama cha siasa kitafanya siasa bila kuwa na bodi ya wadhamini. Kwa hiyo haya yanayotokea mambo mengine hayo niseme tu kwamba ni kinyume na sheria, na tuwashauri wateja wetu namna ya kwenda nayo vizuri ili haki iweze kutendeka popote pale hapa nchini. Naam, ni hayo.
Wakili, hiyo tarehe 7 nini kitafanyika? Kesi ya msingi itasikilizwa ama?
Tarehe 7 ni siku ya kusikiliza maombi. Tulifaili maombi au tulifungua maombi ya kuweza kutengua ile amri ya kuzuia shughuli za chama cha siasa na pamoja bodi kuzuia kutumia mali za chama. Sasa tumeomba au tumepeleka maombi kutengua zile amri, na itakumbuka kwamba zilitolewa kwa upande mmoja. Mawakili sisi hatukuwepo, alikuwepo wakili Jebra Kambole alijiondoa, then jaji kaendelea kusikiliza bila wateja kuwa na uwakilishi wa kisheria. Tumeomba jaji atengue zile amri, then baada ya kutengua atatoa uamuzi tarehe nyingine baada ya tarehe 7. Asante.
Sio kama nimekusikia au sijakusikia, utanipa ufafanuzi. Lakini nimewasikia wateja wako wameweka wazi bayana kwamba hawajaridhika na uamuzi. Nataka nipate mtazamo wako kama wanasheria, kama wakili wao. Umepokeaje uamuzi huu? Na wewe hujaridhika nao, na kama hujaridhika nao ni katika kipengele gani pengine, na pengine hatua gani kisheria ambazo zinaweza kuchukuliwa? Kwa sababu nimesikia wateja wako wamesema moja ya sababu ambazo hawajaridhika nazo kwamba ile hoja ya kwamba uamuzi ulitolewa upande mmoja na wao kupata haki ya kusikilizwa haijazungumziwa. Kisheria hilo likoje?
Sheria, jaji ana mamlaka ya kukataa kujitoa kama Vile vile kama kuna sababu za msingi au hakuna sababu za msingi, ana haki hiyo. Sasa kama wateja wetu hawajaridhika, ni sisi jukumu letu kwa tuwashauri nini cha kufanya, lakini kimsingi sisi tutaendelea na usikilizwaji wa hiyo tarehe 7, then baada ya hapo tutajua nini cha kufanya baada ya uamuzi wa tarehe 7. Hayo ndio maoni yangu ya kisheria.